Basi nakuwa nazo tatu, siwezi kushika tena nyingine.
Nike tu hapo inakamata.
Hivi.
Ah, twendeni wanangu.
Mwenyekiti, hongereni sana.
Rama upo? Nipo. Sijakuona muda mrefu kishenzi.
Mwenyewe nimemwambia hivi.
Eh.
Nikamwambia ulipotelea wapi? Basi kwa heshima yako Rama anza.
Anza.
Ali, mnafanikiwa kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji na mkiwa mnaelekea kwenye michezo ya kimataifa. Kwanza umepokeaje matokeo haya? Mkiwa mmetoka kupoteza na kupata ushindi.
Ya, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu za leo. Haikuwa mechi nyepesi, ilikuwa mechi ngumu na mmeona ushindani ambao Dodoma wamekuja nao. First half walicheza vizuri sana. Mipango yetu katikati ya uwanja ni kama walikata vizuri na wakaweza kupata goli, lakini uzoefu wa Yanga dakika za mwisho kipindi cha kwanza tukaweza kuwalazimisha. Mtu anaweza akachambua ile penalty akaona kama yule beki amefanya tukio la hovyo, lakini amelazimishwa mazingira kama yale na Frank Assinki, touch moja kwenye box, concentration yake kwa imeshuka, anawaza half time, anawaza kudefend, tukaweza kuiba ule mpira tukapata penalty na Depo akafunga. Kwa hiyo baada ya kurudi ile goli second half tukachukua kwenye kile chungu ambacho tuna dawa ya Al Ahly pale New Amaan Complex, tukachota kikombe kimoja tu tukakileta hapa na Amani Josia pamoja na benchi lake la ufundi. Baada ya kukinywa yeye na wachezaji wake wakawa hawaelewi nini kinaendelea. Allan Okello akawa ametakata, Pacome ametakata, Depo ameng'ara, Damaro Duke, moto ukawaka na tukaweza kufunga magoli mawili haraka haraka tukapata ushindi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tupongeze wachezaji, tupongeze makocha wetu, na mwisho niwashukuru mashabiki wote wa Yanga ambao wamekuja leo kuisupport team. Tumefanikiwa ile ajenda ya kupata point tatu siku ya leo.
Iko chumvi inaonekana ni hatari sana kina vikombe vingi, sababu ilibaki kidogo tu Depo hapa pale hati.
Yenyewe pale jukwaa kuu, wakati sababu tunajua si viongozi, iko chungu chenye hiyo dawa, wakati kimeguswa cho kikombe, Arafat makamu wetu wa rais akamwambia engineer, sasa tunakwenda kufanya mauaji, afadhali kocha azuiwe asiongeze kikombe cha pili. Zilikuwa zinafika hata goli 7, sababu kile chungu kigusa tu dawa ile ni dawa chungu sana, Dodoma singeweza kuhimili. Kwa hiyo kikombe kimoja tu ndio kimeweza kutubadilishia haya matokeo. Kwa hiyo tunaamini kile chungu inshallah Jumamosi New Amaan Complex tunakwenda sasa kukimwaga chote pale.
Amani Josia hapa alizungumzia kuhusu hiki kimetokea, akasema wao mpango haujafeli kwa sababu wakipiga mahesabu kuna timu ilikula goli 6 hapa na kwa sababu wamefungwa na